Tuweze kufikisha nambari fika, si ndio? Sasa nataka niseme mambo mawili peke yake. Kuna viongozi wengi hapa, hali ya anga mnaiona, tumrelease baba. Baba amekuja akalala Bungoma leo. Jana usiku tumeingia naye kutoka Vihiga, si ndio? Baba alikuwa anafikiria hakuna mahali mzuri president anaweza lala Bungoma. Tumempeleka hapa Hunters tu, mwenyewe atakuja awaambie vile alilala, hakuna umbu. Huko wanasema umbu nje, sisi ndani. Sema umbu nje, sisi ndani. Hey, ameshtuka. Tukapeleka baba jana kuona ball pale wanaangalia. Akatuambia hajaona stadium ya mpira kama hiyo. Hey, na hiyo vitu yote imeletwa na mtoto wetu hapa anaitwa Wanyonyi. Pigia timu Wanyonyi. Pigia timu Wanyonyi makofi. Hey. Timu Wanyonyi huko Nairobi alinipokea na akaniambia, Sifuna, unatengeneza kidogo huko, ingine unapeleka wapi? Unapeleka wapi? Na ametupatia mfano mzuri. Na sisi tumekuja hapa kwa shughuli ambaye ni shughuli ya amani. Hatulazimishi mtu yoyote kujiunga na chama cha ODM. Unajiunga kwa kupenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa wale walikuwa wanajaribu kupanga fujo, wacha tuwaambie kwamba siasa za fujo zilipitwa na wakati. Ukiona mtu anaanza fujo ameshindwa na akili. Kama wewe unajiona wewe ni kiongozi mzuri sana, uko na mawazo mingi na unajua kizungu kushinda Sifuna, tuandikishane tu Thursday kesho, twende Citizen asubuhi, wakuulize maswali, waniulize mimi maswali, si ndio? Siku hizi watu wanapigana na akili, lakini ukiona mtu akifika Nairobi hawezi kuongea hata kwa bunge kitu ya maana kuhusu watu wake wa Bungoma. Akienda kwa TV anajiumauma, kizungu imemshinda, lakini nyumbani kubeba mipini, yeye ndio namba 1 kwa matanga. Hao ndio viongozi mnataka nyinyi? Ambia hao watu tumekataa mambo ya mipini katika siasa za Kenya. Tunataka mtu akuje na nini? Akili. Kama huna akili, kaa nyumbani. Na mimi najua kuna wengi ambao wako na akili hapa Bungoma, ila wamezuiwa kuinuka na hiyo mipini. Na tunataka muinuke kwa sababu taifa hili letu wakati imefika, lazima viongozi wenye maadili na viongozi wenye akili. Jambo la mwisho baba, mimi unajua mimi ni wakili. Kama wakili nataka kusema jambo moja peke yake. Mahakama zetu, that is the last refuge of all Kenyans. Mambo ikikulemea huko nje, unakimbia wapi? Mahakamani. Sasa tunataka kumwambia Chief Justice, wewe ulipatiwa katiba ya nchi. Usiogope kitu chochote, hauhitaji kuzungumza na mtu yoyote. Sasa hii mambo unatuambia unataka kwenda kufanya mazungumzo kwa sababu Ruto amekutisha, hiyo vitu uachana naye. Wewe uko na katiba na chini ya katiba Wakenya walikupea nguvu. You are a president of an arm of government. You don't sit down. Na mimi nawaambia hakuna mazungumzo kati ya fisi na kondoo. Si mnajua hivyo? Likhese nyali khala lya khupedili nende njusi. Haiwezekani. Kwa haraka sana baba, nataka kuwatambua wabunge ambao wako hapa. Eh? Oh, sawa. Wacha nirudishie secretariat tuzinduliwe rasmi hafla hii. Tutamuomba.